Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Hivi na sisi wanachuo tunaopokea bumu tunaruhusiwa kutoa fungu la 10 au tuendelee tu kutoa fungu la 8? Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga? Samahani Waislamu, inamaanisha anayetakiwa kula kwenu leo avae kanzu, maana nimefukuzwa kwenye mwaliko, nilienda na suti. Ina maana sisi watu wenye suti tusubiri tu vipaimara.
Kweli kabisa, serikali iunge mkono, hata sisi watembea kwa miguu tuwe tunazunguka round about.
Asanteni wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Hatimaye msafara wangu umefikia Dar, nimeshafika Dar, na kama mnavyoona hapa nipo kwenye Ubungo flyover. Cheki, look like this, look, look, hey, hey. Lakini nilikuwa naiomba serikali ombi moja, wakati wanaijenga hii flyover mimi sikuwepo. Nilikuwa naomba flyover irudiwe, flyover irudiwe, flower irudiwe. Jamani, teknolojia iwe na huruma. Zamani wadada walikuwa wanapewa mimba na kuachishwa shule sababu ya kuhongwa Philips. Unafikiri wanajisikiaje wanavyoona wadada wa leo wanaongwa macho matatu? Nilikuwa naomba serikali ili swala waliangalie, ikiwezekana mahusiano ya zamani yarudiwe, yarudiwe ili nao wapate macho matatu. Zamani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya corona tuwekewe kwenye mrija wa falopio. Food is better than of people because njaa ikikuma huwezi ukala people. Kitendo walichofanya TFF kitaalamu inaitwa heart attack, ina ataki mwili.